Baadhi ya wakazi wa Malindi wamepinga matokeo ya uchaguzi wa bodi ya ufadhili wa masomo katika wadi ya Malindi mjini, wakisema matokeo ya uchaguzi huo yanawafaidi wandani wa mwakilishi wadi wa eneo hilo Rashid Odhiambo. Wakazi hao wakiandamana kupinga matokeo ya uchaguzi huo, wamemwomba Gavana Gideon Mung'aro kuamuru bodi hiyo kufanya marudio ya uchaguzi wa bodi hiyo. Akiongoza maandamano hayo, Stephen Opio alifichua kwamba uchaguzi huo ambao uliratibiwa kuanza mwendo wa saa 5 asubuhi ulifanywa mwendo wa saa 4 asubuhi kinyume na maagizo, wakisema walipofika katika eneo hilo walimpata msimamizi wa shughuli hiyo akiondoka akisema tayari uchaguzi umefanyika.
Hii uchaguzi haijafanyika, sio uchaguzi hii. Hii ni Rashid amekuja akachukua akareward watu wake ambao anawajua yeye, sio wananchi kuja kushiriki. Kuna mtu ameona pia ameshika mawe hapa.
Ashindwe.
Hapa kile tunataka ni uchaguzi wa huru na haki.
Jaluo kuoza
Hatuwezi kubali mtu yuko kwa ofisi ni secretary tena anachaguliwa katika board. Hiyo hatuwezi kubali. Kuna watoto wetu na kuna vijana wetu na kuna wazee wetu ambao wako nje ambao wanaweza serve that job.
Victor Kaudo, mtetezi wa haki za binadamu katika mji wa Malindi, alitaja kwamba baadhi ya watu waliochaguliwa si wakazi wa hapo na walipata nafasi hizo sababu ya urafiki wao na mwakilishi wadi.
Sasa sisi tunamlilia gavana, na hii si tafadhali. Uchaguzi uliofanyika leo wa Malindi Town Ward tunaokataa na tunaokataa. Tunachotaka sisi urudiwe, tuje tuchague watu wa kutoka Malindi Town Ward. Huwezi ukatuchagulia watu kutoka nje ya hii Town Ward.
hatutaki.
Unatuchagulia mwakilishi wa walimu ambaye anatoka Shela Ward. Town Ward hakuna wasomi wako. Unachukua mtu ambaye anafanya kazi kama office administrator wako katika ofisi yako, unamweka, unamwongeza kazi ya kuwa yeye atasimamia vijana.
Unamwongeza kazi.
Sisi vijana hatuna uwezo. Sasa tunachotaka Mheshimiwa Gavana, hii si tafadhali, tunakuomba sasa hivi turudie huu uchaguzi na tuchague watu wetu.
Kwa upande wake, afisa wa nyumba kumi katika mji wa Malindi Salma Musa walikuwa tayari wamewakusanya wakazi tayari kwa uchaguzi huo, ila walipofika walielezwa kwamba shughuli nzima ishakamilika. Amedokeza kwamba wakazi sasa wana wasiwasi, maana wanasema hawana wawakilishi wao katika bodi hiyo, hivyo huenda watoto wao wakakosa kupata nafasi za kupata ufadhili huo wa masomo.
Mimi tayari kama balozi wa mtaa wa Majengo nimeongea huko nikawataarifu watu wote kwamba huko kuna mkutano, watu wanakuja kuelezewa kuhusu ni jinsi gani ambao watapata basari. Ushaona? Sasa mimi nimetangaza kule mtaani, watu wamekuja hapa, wamekuta kwamba mheshimiwa ameondoka. Mimi kule mtaani nitachukuliwa kama nani? Kumaanisha mimi nitaonekana mimi ni mbongo, yeye aonekane mkweli. Sasa jambo kama hilo, naomba mheshimiwa hilo jambo liregelewe na wale watu warudi tena kufanya hiyo uchaguzi.
Hata hivyo, mwakilishi wadi wa eneo hilo Rashid Odhiambo ametupilia mbali malalamishi ya kwamba alijihusisha katika uchaguzi huo. Wakati huo huo akisema kwamba uchaguzi huo ulifanywa vyema kwa njia ya huru na haki na kwamba vikundi vyote vimewakilishwa.
Hakuna mtu ambaye amekuwa handpicked kwa sababu uchaguzi umefanyika pale na wamekubaliana na watu wote walioko pale wamepiga kura, na wale waliopita ndio waliochaguliwa, na watu wote waliochaguliwa pale wanatoka Malindi Town Ward na ni wakazi wa Malindi Town Ward, na wamerepresent vizuri watu wa kutoka Central Sublocation na kutoka Barani Sublocation. Katika uchaguzi ule hakuna role ya MCA katika ule uchaguzi. Ule uchaguzi umefanywa purely na ward administrator.